Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Salatu wassalamu ala sayyidina, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Bi sanadin muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sadaqa Allahu al-azim. Tunaendelea na Suratu Maryam, tuko katika aya ya 71. Wa in minkum, hakuna yoyote, ay ma minkum, hakuna yoyote katika nyinyi, ahadun, yani yoyote, illa wariduha, isipokuwa ay dakhilu jahannam, atakuwa ni mwenye kuingia moto wa jahannam. Kana ala rabbika, iwe kwa Mola wako hilo, hatman maqdiya, ni jambo ambalo wamelazimisha lenye kuhukumiwa kwamba lazima kila mmoja atauingia moto wa jahannam. Naam. Wa in minkum, na hakuna yoyote, ay ma minkum, hakuna yoyote, ahadun, katika nyinyi, hakuna yoyote, minkum, katika nyinyi, illa, isipokuwa, wariduha, ay dakhilu jahannam, mwenye kuingia moto wa jahannam. Kana ala rabbika, iwe kwa Mola wako, hatma maqdiya, ni jambo la lazima alikusha kulihukumu. Naam, yani hatamahu, amekwisha kulilazimisha jambo hilo, wa qadha bihi, na amelihukumu, amekwisha kupitisha. La yatrukuhu, hawachi, aliwachi lo, kila mmoja lazima atamuingia moto wa jahannam, awe mumin awe kafiri. Kisha tena kama tutakaposikia, naam, wa in minkum, qawluhu wa in minkum illa wariduha, ay musliman au kafiran, sawa awe muislamu au kafiri. Walhasil annahu ikhtalafa almufassirun, mufassirin wamekhtalifiana kwenye kauli hii, aya hii, fil muradi bil wurudi, katika makusudio kule kuupita ule moto ule kuingia. Qila dukhul, kuna wanasema kila mtu ataingia ndani ya moto wa jahannam. Wa qila alhudhur maha fil mawqifi, wengine wanasema kuhudhuria pamoja na ule moto katika mawqif, ule moto utaletwa, wasuyirat jibalu, ile nasema ndani sura Shams inasema wa idha aljahimu su'irat wa idha jannatu uzlifat. Iko nyingine na wa idha aljahimu su'irat, hiyo mbali jahimu itakapowashwa, wa idha aljannatu uzlifat, na pepo itakapokurubishwa.
وإذا الجحيم سعرت.
Iko nyingine aya inasema moto utavutwa. Ziko hadithi moto ule utakokotwa na silsila, malaika watakuwa wanaokokota, wanaoburuta, wanaoleta. Yani ni mambo makubwa, akili haiwezi kufahamu. Watu wataijua hiyo siku ya kiyama ukubwa wake, na wanakuwa kipinga ndio watayaona hapo. Anasema qila alhudhuru maha fi almawqif, wengine wanasema kuhudhuria na moto uwekwa hapo katika mawqif, katika kisimamo cha siku ya kiyama, kila mmoja atauona moto huu ndio.
Walladhi awwala alayhi al-ashyakh, lakini Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi anasema na lile ambalo wamelitegemea mashekhe, anna almurada bi, kwamba hii alwurudi hii wa minkum illa wariduha, makusudi yake nini? Anasema almuradu ala almururu ala sirati, kupita katika ile njia. Almururu ala sirati, kupita katika njia hiyo. Wa huwa ala dhahriha, na hii njia hii itakuwa juu ya mgongo wa Jahannam. Chini kuna Jahannam, njia imepita juu kama jisri, yani kama bridge. Naam. Ahaddu min as-sayf, hii njia hii kali kweli kweli kuliko upanga. Itakuwa vipi tena mtu apita hapo? Atapita, kwani asipite? Inama amru idha arada shay'an ayaqulu lahu kun fayakun. Atapita mtu hata kama alikuwa na ubavu gani, ataipita njia. Baada Mungu kaandika mtu apita hapo, atapita. Ahaddu min as-sayfi, ile njia ilivyokuwa wembamba ina makali kuliko upanga. Wa araku min ash-sha'ra, na pia iko nyororo kuliko nywele, laini maana nyepesi kuliko nywele. Basi mtu anaweza kufanya istizai tu hatari mkamba anaweza katoka ndani ya Uislamu. Anaweza kusema basi akipita kuku ataikati na mbali njia hiyo. Umefahamu eh? Atapita hata umma wote Yesu kapita wote juu pale pale bila kukatika. Kwani anatengeneza binadamu. Wayatasi'u, na inakunjuka njia hii lilmu'mini, kwa mu'min, biqadri amalihi, kwa kiasi cha amali zake. Mu'min amali yake ikiwa nzuri njema, basi njia hii inakunjuka, atapita bila kupapatika. Na katika chenye kukunjua njia hii ni zile ashhadu tunazosoma baada ya swala nne, zile ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ilaha wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Ukisoma ile mara nne inakunjuka, mara nne inakunjuka nawe ile njia. Sasa kwa utasoma kila baada ya swala itakukunjukia uzuri, itakuwa kama unapita pale wewe unapita sijui kwa sehemu gani. Hata hizi barabara zinazotengenezwa nchi kubwa hizi, huku barabara 12, huku barabara 12, huku gari zinakwenda huku, gari zinarudi pia nyembamba kwako sasa ikiwa tatanuka kila ukisema hivyo. Imo ndani ya sherehe ya Al-Anwaru Lamia, sherehe ya Risalatu Jamia ya Sheikh Abdullah Ba Saudan rahmatullah alayh, katia ndani faida ya kusoma ile ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ilaha wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Sasa tunasoma mara nne baada ya kuleta astaghfirullah, tunasema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh mara tatu. Baada ya kuleta tasbihi mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, na kuhitimisha na kumsalia Mtume sana, kisha tunaleta hizo astaghfirullah, alafu hizo ashhadu an la. Basi kila ukisoma faida yake ndio hii, ile surati inatanuka. Tupo eh? Haya, utakuwa umesikiliza tu alafu umeacha hapa hapa, haina shida. Wa in minkum, basi wakhtalifiana. Kuna wengine wanasema almururu asuni wa huwa ala dhahriha, na isurati iko juu ya mgongo wa Jahannam. Ahaddu min as-sayfi, kali kuliko panga. Maana mtu akipita juu sasa atakuwa anachachatika kwa ukali wake. Waraku min ash-sha'ri, nyororo laini kuliko unywele. Wayatasi, na inakunjuka lilmu'mini, kwa mu'mini, biqadri amali, kwa kiasi cha amali yake. Wa min huna, na hapa taqulu an-naru lilmu'mini, moto utakuwa unamwambia mu'min, juz ya mu'min, pita ewe mu'min, faqad atfa'a nuruka lahabi, hakika nuru yako imezima mroromo wangu, yani ule mwako wangu wa moto ngurume. Nuru yako imezima, yani nuru ya mtu aliyekuwa mu'min. Hadithi hii amepokea nani? Rawahu al-Baihaqi fi Shi'bi, katika kitabu an Sayyidina Ya'la ibn Munabba ibn Maniya radhiyallahu anhu, sahaba radhiyallahu anhu, kutokana na kapokea Imam Baihaqi rahimahullah. Tayib, wa hum fi al-mururi mukhtalifun, na hawa watu hawa watakaopita hawa waumini katika hiyo njia watakuwa wenye kukhtalifiana, wanatofautiana. Lima fi alhadithi, kwa liomo ndani ya hadithi, yaridu an-nasu an-nara, wataupitia watu moto.
Thumma yasduruna anha, kisha watakalia mbali nao ule moto, biamalihim, kwa mujibu wa amali zao, watakalia nao mbali ule moto kwa mujibu wa amali zao. Faawaluhum, wa mwanzo wao atakayepita pale, kalamhil basar, kama kupepesa kwa jicho, atajikuta kishavuka zamani, kama Nabii Suleiman alivyoambiwa wale jamaa wale watu wake pale, nani atakayeniletea arshi ya Bilqis? Ule jini mmoja akasema, ifritu min aljini, akasema mimi nitakuletea wewe kabla an takuma min maqamik, kabla hujasimama pahala pako. Nabii Suleiman alikuwa anakaa kwenye kiti chake baada ishraq siku au baada ya alfajiri, haondoki hapo mpaka baada zawali, mpaka jua baada jua kupinduka mchana. Anatazama kazi watu wanapofanya, aliwapa wale majini wanashughulika, kila mmoja anafanya kazi yake, kakaa juu ya kiti pale. Mfalme, si ndio? Nabii tena mfalme. Kipinduka jua ndo anaondoka. Sasa yule anamwambia mimi nitakuletea arsha Bilqis kabla hujainuka sehemu yako. Yaani kipindi hicho ikiwa ni baada ya kuchomoza jua, baada ya kuchomoza alfajiri mpaka wakati zawali mchana jua kupinduka pale. Nitakuletea mimi arshi. Akasema mmoja katika aliyopewa ilmu akamwambia mimi nitakuletea kabla hujapepesa jicho lako wewe. Na kikweli akitamaki anaona arshi imemkalia mbele hapo. Akaja akaona kwamba hii ni Mwenyezi Mungu, akasema Allahumma rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Sema aya hiyo akasema sema malizeni aya ashkuru am akfuru. Kuna aya kaisoma na Nabii Suleiman ala nabina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Ala kulli hal, atakayepita mwanzo atapita kalbasar, kalamhi albasar, kama kupepesa kwa jicho, bam, anashtuka yuko mlangoni, anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, amnyoshe maji ndio aingie ndani. Umefahamu eh? Mwenyezi Mungu atuvushe kwa salama. Thumma karihi, wa pili, daraja pili, kuna atakayepita kama upepo. Upepo na kupepesa jicho, upepo hauna nguvu mbele ya kupepesa jicho, inaonyesha kwamba jicho ndio linafanya kazi zaidi. Unafahamu eh? Jicho pap ikipepesa tu haraka yake kubwa kuliko haraka za upepo. Thumma kaadwi alfaras, kisha kama mbio za farasi. Kuna farasi anakwenda mbio sana, kuna atakayepita kama farasi. Thumma karaki bilmujiddi, kisha kama mtu alikuja kipando mwenye bidii anakwenda naye mbio mnyama wake. Thumma kashaddi arrajuli fi mashi, kashaddi arrajuli fi mashi, kama mtu kukaza katika mwendo wake, mtu anayekaza anakwenda kwa haraka kweli. Kuna watu wanakwenda mbio, hivyo mpita akana saa zote anakwenda mbio huyo. Kuna watu kawaida yao kutembea wanakwenda mbio, kuna watu wanatembea kama wamechoka. Mtu anasema huyu anatembea kama mgonjwa huyu. Yuko mmoja alikuwa anamwona jamaa anatembea anapita taratibu, anaweka mikono yake, shakufa. Basi jamaa kila kimasa huyu mkono anapita zote hali ya mgonjwa huyu. Ndio hivyo. Yeye kaenda mnazi mmoja sijui kaenda wapi, kamkuta ni kipa kumbe yule. Akashangaa, kumbe mchezaji mpira huyu akipita mtaani anapita pole pole. Unafahamu? Sasa kila mtu na maumbile yake. Hii hadithi rawahu binahwi al-Bukhari na Muslim an Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu. Inatokana na Bukhari kapokea mfano kama hivi na Imam Muslim kapokea hivyo hivyo, na inatokana na Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri yake Saad bin Malik bin Sinani radhiallahu anhu. Alafu kuna watu wanapinga hili. Kuna watu, kuna madhhabu wanapinga, alafu bali kwa mtu anakataa hapingi nini, halikubali, kisha anafanya istihzai, anasema kidhbu man yadai jisra jahannam. Katoa video mtu anasema kidhbu, uongo kwa mtu anayedai kwamba kuna hii njia hii ya kwenda kwenye iliyopita juu ya jahannam. Anasema kidhbu, uongo, hatari sana kulikadhibisha jambo likija likathibiti, atasimama vipi kwa Mungu mtu kama huyo? Wewe hujakubali kwa madhehebu yako, tulia, nyamaza kimya, wewe kataa, lakini usikanushe tena kuwafanya wale wamekubali mani madhehebu al-arba, ahli sunna jamaa wote wanakubali habari hizi kwamba iko hii jisri. Ahli sunna ndio itikadi yao, ahli sunna jamaa, ipo jisri njia hii, na kama hadithi ilivyosema, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si hadithi ya Abu Nuwasi hadithi ya Mtume hii sallallahu alaihi wasallam.
Tena imo katika Sahih Bukhari na Muslim, na imetokana na sahaba mtukufu Abi Sa'id al-Khudri Sa'd bin Malik bin Sinani radhiyallahu anhu. Alafu nasema uongo kwa anayedai kwamba ati kuna njia hiyo jisri, njia kuendea peponi kwamba chini kuna jahannam, unasema ni uongo, hatari kubwa, hatari kubwa. Taasubu hizi zinaonyesha nini? Taasubu za madhhabi. Tayib, basi wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi ila atauingia, kama tulivyosema, au ataupita au atauhudhuria, ataona huwa hii hapa jahannam. Naudhu billahi min dhalik. Kana ala rabbika hatman maqdiya, liwe kwa Mola wako jambo hilo ni la lazima, amekusha kulazimisha na amekusha kuhukumu, kila mmoja lazima ataumuona au atauingia au ataupita juu, kwa kauli zilizopita. Tayib, ndio nasema ai dakhilu jahannam, ai watakunu ala almu'minina walau matu usatan, na itakuwa kwa waumini hata kwamba lao wamekufa hali ya kuwa wameasi. Kuna watu waumini wamemaasi Mwenyezi Mungu, na sisi sote ni wakosaji, kama alivyosema Mtume sallam, kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosaji tena mno, ismu mubalaghi. Wa khairul khata'ina at-tawwabuna, na bora ya wale wenye kukosea ni wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kurudi kwake. Hao ndio bora, lakini kila mmoja wetu ni mkosaji. Basi hapa anasema watakunu ala almu'minina, itakuwa ile jahannama kwa muumini, walau matu usatan, hata kama wamekufa hali ya kuwa wenye kuasi, ghaira tahaqquqin fihim, sio kwamba ghaira man tahaqqaqa fihim, sio kuna ambaye imethibiti katika hawa watu alwaid, maana katika waumini imethibiti kwake waidi, makemeo, mafahamu. Ghaira man tahaqqaqa, sio katika wale ambao imethubutu fihim, katika hao waumini itakuwa alwaid imethibitia makemeo, maana adhabu kali alizoahidi Mwenyezi Mungu. Utakuwa vipi ule moto? Bardan wa salama, wataingia na moto, lakini kwao utakuwa ni baridi, kisha itakuwa ni amani kwao. Kuingizwa kwao kule kama kukatwa kile kiburi chao, kuondoshwa ile ujasiri wao waliokuwa kukaa duniani na kumwasi Mwenyezi Mungu, kuna hofu kwamba hawana tumbukizwa na moto, mtu patikana na mpasuko wa roho, na tu nimekwenda na maji leo. Kumbe akiingia ndani ajikute kakingwa, haungui na yuko bardan wa salama. Hii ni amri yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka Nabii Allah Ibrahim sikatwa na moto bwana, na ule moto amewashana, si binadamu. Anajua huu ataungua, hakuna janja wote, hakuna ucheo wote hapa. Atuonesha maajabu alikuwa nayo. Wakaokoka moto mkubwa, sio moto labda moto nini, moto mkubwa uliwashwa. Akitiwa kwamba amekwenda tu na moto, hakuna cha kubaki kitu hapo. Lakini akamkuta mtu kasalimika, hakuungua wala hakudhurika kwa lolote. Kwa sababu gani? Amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakutaka aungue. Basi na huyu muumini kwa kufanya makosa akitiwa na moto atatiwa tu kuonyeshwa kwamba Mungu anaweza kumfanya anataka, lakini atamuokoa asiungue. Tayib. Bado lidukhulihim fiha wa hiya khamidatun, kwa kuingia kwao wale waumini walikuwa wenye kuasi ndani ya moto wa Jahannam, wa hiya, na filhali ule moto khamidatun ni jivu, kama uliozimika jivu, wakiingia wao salama baradan, fala yashuruna biha, wala hatotambua kama wao wameitwa ndani ya moto kwamba sasa wanaungua. Wataona kwamba wametenda moto na adhibiwa, watakuwa kwenye adhabu, lakini hawatopata kuungua na nini, kwa sababu ya ile imani yao waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu katika rehema zake kwa waumini. Ule moto umeandaliwa zaidi kwa makafiri. Tayib, kana ala rabbika hatman maqdiya. Hii kana hii maana yake nini? Anasema kaulu kana ay alwurud, ule kupita ule moto au kuingia, hilo ni jambo la lazima. Mwenyezi Mungu amekwisha kuhukumu, lazima kila mtu lazima upite ule moto, kila mmoja wetu katika binadamu, sawa awe nabii asiwe nabii, awe mwema asiwe, awe mwovu, awe muislamu awe kafiri, atauingia. Kisha khilafu zake ndio hizo. Muumini hataungua ndani wala hatotambua kama katiwa ndani ya adhabu kwa ajili ya makosa yake aliyofanya. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, Thumma nunajji alladhina taqu, thumma nunajji alladhina taqaw, kisha tutaokoa wale ambao wamejiepusha, wameepuka shirki na ukafiri. Wanadharu dhalimina, na tutawaacha wale watu walikuwa madhalimu, fiha, ndani ya hiyo jahannam, jithia, hali ya kuja kukita magoti ndani ya moto jahannam, wataingizwa, watapiga magoti. Kuna sampuli za adhabu ndani ya moto, na bila midhali, hawa watapiga magoti ndani ya adhabu. Hii ni ithlali, ihana, kuwadhalilisha sasa kwamba ndani ya moto hali kupiga magoti. Na kuna watakaotiwa ndani ya moto wa jahannam kwa uso uso, kama ile hadithi ya Mtume sallam anasema fahal yakubu nasu ala nari fahal yakubu nasu ala nari ala wujuhim fahal yakubu nasu fi nari ala wujuhim illa hasaidu alsinatihim, hawataingia watu ndani ya moto isipokuwa kwa nyuso nyuso, kwa uso zao, ala manakhiri, masema kwa pua pua, maana kwa uso uso, illa hasaidu alsinatim, isipokuwa sababu iliyowafanya waingie kwa uso uso katika moto kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao, lugha zao, kusengenya, kufitinisha, kusema uongo, kuleta maneno ya kejeli, kutukana. Ndimi zao hazina mipaka, hazina nini. Shika msemo Kiswahili, ulimi hauna mfupa, kwa hivyo mtu aseme atakalo, na sio ulimi hauna mfupa, kwa hivyo mtu aseme atakalo. Kwa hivyo wataingia motoni watu kwa mambo haya, sababu ya ulimi tu kilichovuna zile ndimi zao, na udhu min dhalik. Sasa hapa anasema thumma nunaji, kuna watu wengine, alafu kuna wengine watatoa kitonge tonge, watatiwa kitonge tonge naudhu billahi min dhalik. Atashikwa mtu mikono na miguu hivi, atafungwa nao shingoni, alafu atupwe ndani ya moto, hata sijalewa naingizwa kama Forodhani pale wanakuja kachumba wale, kila mmoja anabeba kachumba kichwani, kuna anaingia kwa kichwa, kwa miguu, kuna kuamua miguu kuinua juu na mikono yake akaingia kwa kiuno. Mfano basi hawa watakao motoni, kuna sampuli za kuingia motoni, ziko kachumba na kuingia motoni, na bila midhali. Kuna ataingia kwa uso uso, kuna atakayeingia hata kama kwa kichwa na miguu na miguu na mikono yake fungwa shingoni, alafu atoswe ndani ya moto, na bila midhali. Balaa kubwa, balaa mtu akija katwa ndani ya moto si jambo dogo hili. Al-Imam Hasan Basri anasema ma undhira shay'un adha minan nar, hapajahofishwa jambo kubwa la utisho kuliko moto, na kama ingekuwa liko nyingine Mungu angeweka adhabu hiyo, lakini kaiandaa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio Mtume sasa akatuambia nini? La tuadhibu biadhabillah, msiadhibu kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kumtia mtu moto, mdudu, una kunguni wamekukera ndani ya nyumba, kwaona leo nitaamkia hawa, nitatoa kitanda uwanjani, juani, nitafute kibiriti, na kibiriti wote tuanguze. Tafuta dawa nyingine ya lezoni, tafuta dawa za kupuliza, tafuta kila namna, lakini sio kuwatia moto. Kosa kubwa kuunguza kwa moto, hata vidudu. Haya, thumma nunaji alladhina taqaw, thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa ambao wameepuka shirki. Thumma nunaji mushaddadan wa mukhaffafa, thumma nunaji ndio mushaddadan, au thumma nunji ndio mukhaffafa, kisha tutawaokoa mushaddadan wa mukhaffafa. Mushaddadan nunaji wa mukhaffafan nunji, sawa. Ukitia shadda utasema nunaji mushaddadan, ukitia shadda utasema nunji, yote qiraa hiyo. Thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutaokoa ambao wameepuka shirki. Alladhina taqaw yani ashirka, wameepuka shirki, wal kufra na ukafiri. Tutaokoa nini? Minha, na moto wa jahannam. Wanadharu dhalimina, na tutawaacha wale madhalimu, bishirki, walikuwa wamefanya shirki, wal kufri na ukafiri, pia ndani ya jahannam. Jithia na juthia, zote qiraa hiyo. Ala rukabi, watapiga magoti, wamo ndani ya moto, pia magoti. Tabu kubwa hiyo, naudhu billahi min dhalik. Juthia inasomwa kwa jimu yenye dhamma na pia jithia kwa jimu yenye kasri. Naam, ala rukabi maana kwa magoti, watapigishwa magoti. Thumma nunaji alladhina taqaw ay nukhrijuhum minha, tutawatoa ndani ya jahannam, min ghairi an yamassahum adhabuha, pasina ya kudarwa wao na huo na hiyo adhabu ya moto, hawatoshikwa na adhabu ya moto.
Naona mipango yake Mungu hiyo. Wahum, na wao, man lam yanfudh fihim alwaidu, ni wale ambao haikupita kwa ule waidi wa Mwenyezi Mungu, kemeo la Mwenyezi Mungu kwamba hao watatiwa ndani ya adhabu, watatolewa. Kwa sababu gani? Hawakuandikiwa kupata adhabu tuba au baada aladhabi, au baada ya kupita adhabu. Wa huwa man nafadha fihim alwaid, nao ni wale ambao umewapitia wao ule waidi wa Mwenyezi Mungu, egemeo kwamba mtu kafanya kadhaa ataadhibiwa kadhaa. Lakini kama tumesema kule, muumini akitona na moto hatohisi ule moto kumuunguza, kama wanavyosema nazo. Inawezekana jitihada zao nazo, na inawezekana akaungua akatolewa, Mungu mtu mzima akamvua. Yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina kadhaa fil usuli walallaha wa hum man nafadha fihim alwaid. Hapa akasema wa huwa man nafadha fihim alwaid, anasema la'allaha huenda ikawa usawa, wa hum man nafadha fihim alwaid, wale wenye sawa wa hum badala kuwa wa huwa chini kati kama taaliki wa hum kwani wa hum sawa, kama wa hum sawa sawa, ukwanga andika wa huwa, alafu chini ndio katika kadhaa fil usuli, maana inaonyesha pia katika asli pia ndio hivyo wa huwa, lakini huko alafu anasema wala'allaha, na huenda usawa wake wa hum man nafadha fihimul wa'id, sawa. Tayib, qawluhu wa nadharu adh-dhalimina ay natrukuhum fiha ala sabili al-khuludi, wale madhalimu waliokuwa wamefanya shirki waliofanya kufuru tutawawacha ndani ya jahannam ala sabili al-khuludi, kwa njia kukaa milele. Naudhu billahi min dhalik. Yoyote afanya shirki amekwenda maji, hatoki ndani ya jahannam. Mwenyezi Mungu anasema yaghfiru ma yashau ghaira shirki bihi khuludun nari duna shaki. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi atakayo isipokuwa shirki. Kwa hiyo shirki mtu akifanya kama amekufa hakutubu, hakurudi kwa Mola kuiacha shirki, bihi khuludun nari duna shaki, ataka motoni bila shaka yote, hakuna wasiwasi. Haya pia anasema hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema katika inna Allaha la yaghfiru an yushraka minhu an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu asamehe kushirikishwa kabisa. Aliyekufa hala kuwa yeye yumo ndani ya shirki, hakurudi kwa Mungu akatubia na makosa yake, akafa hali kuwa yeye ana shirki, naudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu hamsamehe kabisa. Hiyo ni kisha toa agizo Mwenyezi Mungu na hakhalifu, atakaa milele motoni. Wayaghfiru duna dhalika liman yasha, anamsamehe asiyekuwa na madhambi ya shirki kwa mtakaye, anaweza kumsamehe. Anaweza mtu asifanye amali njema hata nukta, akamsamehe akamtenda na pepo yake. Sababu gani? Hakumfanyia shirki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shirki ni balaa kubwa, na shirki ni mlango mmoja wa hatari kweli kweli. Katika uchache uchache katika shirki, mtu kufanya amali akajionesha, onesha watu kama mimi bwana swali bwana, mimi natoa sadaka, mimi nafunga bwana, asubuhi nakwenda miao sana kazini, nachoka, jana nimekesha sana, nilikuwa nikiswali. Nakuuliza nani kama ulikuwa unaswali? Jana nilikuwa na masala na kitabu nilikuwa sifahamu kiakali usiku mwingi toka saa 9 mpaka kunaadhiniwa. Sikuwa na usingizi umeshika hapo. Ya kuuliza mtu kama kushika vitabu anaswali. Nafahamu. Sasa hiyo ni ria, kufanya amali kwa ajili ya watu, na billahi min dhalik. Katika mipango yake shetani kumbabaisha mtu mali zake zipotee. Pata tabu mtu afanya amali njema alafu zinapotea kwa urahisi, shetani katika vitu vyake. Au ajione, hamwambii mtu yote, awe na ujubu tu. Ni bora bwana, nainuka usiku wote nalala tu hao. Au mimi sheikh hodari sana, mimi nasomesha, ona watu wote wamezunguka wanatazama bwana. Inapitikia ndani ya nafsi yake ajione yeye hodari kweli kweli. Ni hodari hao wote hawa mbavu hao. Kwa kunisikiliza mimi. Ujibu. Hii ni balaa kweli kweli mambo haya. Na mengi basi anampoteza mtu amali yake. Haya. Wanadharu dhalimina, tunawacha wa madhalimu, natukum fi ala sabil khulud wa qawlu jisiya halu min adh-dhalm, hali ya kuwa ni kupiga magoti halu ya hao madhalimu watakaa ndani ya moto hali ya kuwa ni kupiga magoti. Wa idha tutla alaihim ayatuna Bayinatin qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayul fariqaini khairun maqama wa ahsanu nadiya. Watafanya jeuri kwenye ardhi hii. Haya, anasema wa idha tutla alaihim ayatuna, wakati wakisomewa wao, wakisomewa aya zetu, bayinatin, aya zilikuwa ziko wazi, ziko wazi, zinaonyesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu, inaonyesha uwazi na haki, kuonyesha haki hii, batil ndio hii. Qala alladhina kafaru, husema ambao wale wamekufuru, lilladhina amanu, kuambia wale ambao wameamini, wanasema nini? Ayul fariqaini khairun maqama wa ahsanu nadiya, pote lipi au kundi lipi bora lilikuwa bora maqaman, kwa makamu nani, manzilan, katika hali waliokuwa nayo pale katika maeneo yao waliokaa pale. Wa ahsanu nadiya, na maskani, maki wana maskani zile pale walipokaa wana hali nzuri ya maskani na wana utajiri, na wale wanaosema nao waumini wale maskini wale mafakiri. Sasa hao makafiri wanajigamba na kauli zao hizi kuambia wale waumini. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na wakati wakisomewa juu yao aya zetu, bayinatin, kwa wazi, idha tutla alaihim ila akhiri, ay hina nazalat ala nabii sallallahu alayhi wasallam ayatul Qur'an, yani wakati zikimteremkia mtume sallallahu alayhi wasallam aya za Qur'an, watalaha ala almu'minina walkafirin, aya zile akawa mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomea waumini na makafiri wapate kuzisikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, naona hii aya hii uzuri tuje kuondokea nayo wiki ijayo. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayul fariqaini khairun maqama wa ahsanu nadiya. Tuje kuondokea hii inshallah taala, komee hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.